Yaani leo mapema kabisa nalewa, nalewa mapema kabisa. Mbona si kwamba sitaki maolewano hapa. Yaani haka leo wamekema pa asubuhi subuhi, naona kwamba mbona pana nyong'onyo. Ngoja nitowe na hivi hapa hivi. Yaani aka kamdudu hapa wapi? Sitaki maolewano kwamba wewe.
Hodi Bikitulo. Bikitulo hodi.
Kaka Bemu, karibu.
Asante.
Karibu. Hey, karibu Bemu.
Asante. Asante.
Koko hii dada. Bei, karibu pita kwenye ndani.
Asante.
Koko. Bemu.
Eh, njema za kwako?
Sasa asubuhi. Nzuri be, yaani nimekaa hapa na papia nalinda mboka yangu.
Nakuona ndugu yangu.
Nalinda, sitaki vimtumbili, eti vimtumbili. Sitaki kuku sije sichume hapa. Sitaki.
Eh, haya.
Jiba, hii dada. Jiba.
Nini tena Bikitulo?
Be, yani
Ah, zambi Bikitulo.
nimekula hasara hapa kesi bila rais.
Umejimwagia?
Nimekula hasara.
Lakini Bikitulo, wewe kwa uchoyo, bibi.
Niba.
Nimeamini.
Ha, ka, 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 ka.
Unajua na siku zile Bikitulo na ule wali ulikuwa sio makusudi uliteleza. Ulimwaga kwa kuwa mimi nilikuwa nakuja. Uchoyo tu unakuponza.
Be, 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 be. Shida ni kwamba yani nakwambia nimejua ni Mame John Cena. Hida.
Mama John Cena?
Be, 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 yule Mame John Cena. Yani ni cha uroho. Hajawahi kufyeri kukongea.
Sasa mbona huyo Mama John Cena mimi simfahamu wao?
Be, yani ni jirani yetu tu hapa mtaani. Yani mwenzio akija hapa, yani lazima akongee. Yani kwa mfano kilita changu hiki angepiga nzuta.
Ehe.
Yani yule tunamuitaga mdomo kumu. Yani kama akasika nili anakunywa mara moja yote kwa moja kwa moja inaisha kip kwisi.
Ehe. Sasa Bikitulo, uone hapa sasa imeshakuwa ni hasara. Mimi hivi vitu situmii.
Be, yani mi nimejua ni Mame John Cena kwamba yani nisingekubali akongee, yani siwezi kukubali.
Kwani wewe unashinda kutofautisha sauti ya kwangu na huyo Mama John Cena?
Kaka be, uzee usikio, uzee usikio, mazee usikio, nakwambia kusikia hapa sindwa, sindwa.
Jamani, ora sasa hivyo. Yaani hapa utaendaje sasa kutembea tembea hizo nguo mpaka ufue ufanye nini?
Yani nakwambia hapa yani ni kama sasa nimekula vya eti faida hangi, nimekula hasara jamani. Kwa hiyo wewe hunywaki?
Ah, mimi situmii.
Niba. Yani ningejua hata nisingeficha. Ona sasa nimemwaka. Niba.
Lakini uchoyo wewe ndio unaokuponza.
Wapi? Halafu mi sitaki maelewano. Sawa? Kwamba mi umekuja nyumbani kwangu kunisema kwa hiyo.
Ila lakini lazima nikwambie ukweli rafiki yangu.
Yaani umeshaanza kuniusi kabisa, umeanza kuniusi hapa. Mi nyumbani kwangu usinipangie namna ya kukaa, sawa? Oho.
Haya sasa.
Unaona sasa, yani umesababisha hasara hapa. Kwa nini usingeniambia kwamba unakuja?
Bikitulo, kwani wewe una simu?
Kwa simu yani ni wapi? Mi sitaki.
Sasa ningekujulishaje?
Niba. Yani kweli kabisa tipu yani. Niba.
Eh, eh. Haya. Basi ngoja nikakununulie mwingine.
Be. Ha! Yani na siku zile ulinidanganya hivi hivi unaenda kuninunulia mwali hukurudi. Na leo unanidanganya tena lwa pili.
Sasa cha kufanya Bikitulo, twende wote.
Kwa mimi naendaje? Nani hapa nguo zitaanza kunuka barabarani humu?
Si unabadilisha?
Kwa sitaki. Sasa bora tu uende maana umeshaniusi.
Eh, eh.
Umeshaniusi kabisa.
Ah, ngoja niende lakini Bikitulo, mimi nimekumisi lakini sema saizi hii.
Kaka, ben, mimi nilikuwa nalinda zangu hapa mboga yangu kwenye vikuku visile hapa. Sio kwamba kukaa na nini hapa, sitaki.
Haya Bikitulo, nimekuelewa mimi naenda.
Niba.
Ah, basi kesho.
Haya sawa.
Haya.
Paka, paka, paka. Nyeva, nyeva, nyeva. Hii ndada.
Au nianze kulamba na hapa chini kwamba mi mbona najijua nilambe hapa, siwezi kukubali we hamu.
Chemichemi ya upendo, kulishwa, kudekezwa, furaha, vyote umenipa wewe. Ha, ha. Umenipunguza mwendo, umeniponya majeraha, tabibu wangu ni wewe. Ha, ha. Ningekujua toka mwanzo, moyo singeupa mawazo, nilowapa nafasi mwanzo, wakaisha kunipa mawazo. Ningekujua toka mwanzo, moyo singeupa mawazo, nilowapa nafasi mwanzo, wakaisha kunipa mawazo. Baby unavutia, mzuri wa sura hadi tabia, yani umetulia, mama mkwe kanizalia.
Hodi.
Baby unavutia, mzuri wa sura hadi tabia,
Hodi. Karibu. Ngoja nje nikufungulie.
umetulia, mama mkwe kanizalia.
Sijui nani naye huyu. Ah, Rose, karibu.
Asante.
Rafiki yangu. Jamani, karibu.
Asante.
Hizo huko kwenu.
Siku tu nzuri, sijui hapa.
Hapa kwema tu. Karibu ndani rafiki yangu.
Asante, mimi nimekaribia Ana.
Nimefurahi nimekuona rafiki yangu.
Eti najua.
Sana tu. Ni kweli ndugu yangu, bwana, twende ndani.
Asante.
Haya, shika mlango. Karibu.
Asante.
Maana nilikuwa nafanya fanya mausafi hapa. Da, karibu bwana.
Asante, mimi ndani hata sikai hapa.
Kwa hiyo basi nichukue kitu ukae.
Kitu hata usichukue, mimi sikai. Nimekuja tu mara moja niongee na wewe, afu narudi tena nyumbani.
Rose bwana. Hapo sikukuangalia vizuri. Umekonda rafiki yangu.
Ana, nimekonda mimi?
Umekonda.
Aisee. Yaani kiufupi Ana, nilikuwa naumwa. Ila homa yenyewe haikuwa kubwa sana, lakini namshukuru Mungu sasa niko poa kabisa.
Pole. Mbona Nnecha hakuniambia kuwa unaumwa?
Msamehe tu. Mambo yalikuwa ni mengi, ndio maana akasahau kabisa kukwambia.
Shamsamehe. Ndio maana alikuwa anapilika pilika mara huko. Dada ana za asubuhi ameshaenda. Kumbe alikuwa anakuja kwako.
Ndio hivyo. Nashukuru Mungu, yeye ndo aliyenisaidia, kaniuguza mpaka leo unaniona niko mzima kabisa.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Haya, niambie.
Vipi lakini za hapa?
Hapa kwema kama mnavyoona.
Okay, vizuri. Ana, mimi nimekuja na shida na wewe.
Niambie.
Niulize kwanza, Nnecha yupo?
Nnecha katoka.
Nimekuja na shida, ila shida yenyewe inamhusu Nnecha. Ana, unajua mimi nakuchukulia kama dadangu wa damu kabisa. Na kitu kingine, unaishi na Nnecha hapa. Kwa hiyo nadhani utakuwa unamjua vizuri kabisa Nnecha yupoje, asili yake, tabia yake. Mimi nilikuwa naomba kujua yani vitu kama hivyo.
Rose bwana. Mbona Nnecha yupo vizuri kabisa. Mimi naishi naye kama ni kakaangu, naye ananiheshimu kama ni dada yake. Hanaga mambo mengi, kwanza kijana mtanashati, yani anajiheshimu, hanaga tabia mbaya. Kwani umeniuliza hivyo?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu nataka kujua. Ni mkarimu, ni mpole, ni mkali. Unajua tangu nimekutana na Nnecha, nimeona ni kijana wa tofauti kabisa. Sasa nikawa najiuliza huu tofauti ni kwangu tu au hata kwa watu wengine ni hivyo hivyo.
Rose bwana, ni kweli Nnecha naishi naye vizuri tu hapa. Hanaga tabia mbaya. Toka afike hapa, Nnecha naona yupo vizuri tu. Hana mambo mengi. Ni kijana ambaye anajitambua kitu gani amefuata na kitu gani anataka kufanya.
Yuko vizuri. Maana sehemu nyingi nimepanga nakutana na vijana rika kama Nnecha. Na walikuwa ni wasumbufu, lakini Nnecha toka afike hapa, haka sio msumbufu. Yaani hanaga tabia hizo za mtaani, hana kabisa. Sijajua lakini kama anazionyesha hapa afu nje huko ana mambo yake. Lakini hapa tunaishi kaka na dada. Rafiki yangu, kama umempata Nnecha, mtunze, tena mtumie. Yaani kiwe ni chombo cha kwenye kabati. Mwenyewe natamani Mungu kama aje anishushie neema nipate kijana kama Nnecha. Maana da, yuko vizuri. Kwanza anajiheshimu, anajilinda. Yaani yuko vizuri, tuache uongo rafiki yangu. Hanaga mambo mengi.
Yaani Ana, yaani nikwambie tu nimefurahi. Unajua kufurahi wewe? Alafu kitu kingine nikupe hongera Ana.
Asante.
Unajua kwa nini nimekupa hongera? Kwa sababu tabia zote ulizoorodhesha kwa Nnecha, hata mwenyewe nimeziona. Nimeziona kabisa, tena haipo uliokosea. Yaani kiufupi angekuwa ni mdada mwingine hapa. Na unafahamu wadada tulivyokuwa na grupu. Yaani angeweza kuniorodhesha tabia yaani ambazo hazipo kabisa. Ambazo sijawahi ziona. Yote hayo kisa nini? Wivu. Lakini kiukweli Ana, nikupe hongera sana. Hongera kwa kuwa mwaminifu.
Asante, nashukuru Rose.
Sasa Ana, mimi wacha niende nyumbani kwa sababu tayari nimeridhika.
Hai Rose, sasa ndio umeshakesha?
Kwa sababu nini nilikuja mara moja tu nikasema nimuwahi Ana, nisije nikaenda baadaye baadaye afu nikakuta ametoka.
Rose, mimi nitaenda wapi? Mimi nipo masaa 24.
Wewe tena.
Sasa nitaenda wapi?
Okay, kama uko basi vizuri.
Poa, mimi sikutoi ndugu yangu. Ngoja mimi nimalizie usafi hapa.
Wewe wala hata usijali. Mwenye nikafanya usafi kwa sababu unajua tena nguo chafu, mavyombo machafu. Ndio hivyo yaani.
Hapo basi wasalimie kwenu.
Wala usijali Ana.
Haya, karibu tena.
Asante, wewe na siku njema.
Nawe pia.
Asante.
Haya, poa.
Uyeye, my love, kipenzi cha moyo wangu. I love, nakupenda kwa kumaanisha. I love, naomba usije niacha mipeke I love, mwenzio nisha kuzoea. I love, nivumilie kwenye shida na raha. I love, lizika na mimi utulie.
Odi. Odi.
Karibu, pita, mlango uko wazi.
Asante.
Ah, Ana, karibu.
Asante.
Habari?
Njema za saizi.
Nzuri tu. Mwenzio nilikuwa naangalia angalia remote nakuta ina usumbufu. Sijui shida.
Au beti zimeisha?
Hapana, ni mpya nimezinunua tu jana. Nasema nahisi yenyewe tu ina changamoto, inabidi tu sijui niipeleke kwa fundi.
Haya, tuachane naye. Samahani, hivi wewe leo na Rose mmewasiliana?
Ndio, Rose niliongea naye lakini ilikuwa ni asubuhi sana kwa sababu Rose alikuwa anaumwa. Kwa hiyo nilikuwa namjulia hali. Hivyo nisamehe kwa sababu sikukwambia, unajua ilikuwa ni dharura, alafu mwenyewe nikawa na mambo mengi.
Sawa. Wewe na Rose mmegombana?
Hapana, sijagombana naye. Mimi na Rose tuko sawa kwa sababu kama nilivyokuambia tuliongea asubuhi, ila tu kwamba mchana huu sijaongea naye kutokana na wakati nipo kazini kule, bahati mbaya niliangusha simu. Alafu kuna rafiki yangu akawa anapita pale hakuiona, akaikanyaga. Kwa hiyo wakati narudi nikawa nimeiacha kwa fundi. Sina ugomvi naye.
Sasa Nnecha, kama hamjagombana na Rose, mbona Rose amekuja hapa amenuna? Alafu ameniambia maneno mazito ambayo mimi mwenyewe nimeogopa.
Kasema hivi, kwa kuwa wewe hajakuona, ameniachia haya maagizo. Usimpigie simu, usimtumie meseji, wala kwake usikanyage tena. Hapo hapo nasema hamjagombana.
Dada Ana bwana, hem kuwa serious. Unajua mimi na wewe hatuna utani.
Yaani sio kusema yani mimi nina utani na wewe, na sio utani. Rose kaja hapa katamka hivi hivi kama ninavyokuambia, na yupo serious, amenuna. Vile nataka kumuita nidodose vizuri, kaondoka.
Unajua dada Ana, yani mimi na Rose hatuna tofauti yoyote. Kwa sababu mwanzoni tulikuwa tuna tofauti. Nilikushirikisha ukanisaidia, tukaweka sawa. Na hata sasa hivi pia kungekuwa kuna tofauti, ningekwambia. Umeona? Mimi sina ugomvi naye na sijagombana naye. Tuko sawa.
Ndugu yangu, mimi sijui ya nyi wawili. Nikaniachia ujumbe kama huu, nimesema ngoja nije nikupatie. Sina mengine, mimi naenda.
Dada Ana, hem kuwa serious basi. Ujue taarifa ulizonipa mimi zimenishtua sana. Kwa hiyo yaani sielewi hata imekuwaje na unavyoniambia eti amesema nisimtafute, nisimpigie simu. Najaribu kukumbuka labda kuna sehemu nimemkosea, lakini hapana, sina tofauti naye.
Nnecha, mimi siwezi kujua ya nyi wawili. Na kwa nini amesema hivyo, mimi sielewi.
Sawa, nashukuru kwa taarifa.
Haya, poa, mimi naenda.
Ningekujua toka mwanzo, moyo singeupa mawazo, nilowapa nafasi mwanzo, wakaisha kunipa mawazo. Ningekujua toka mwanzo, moyo singeupa mawazo, nilowapa nafasi mwanzo, wakaisha kunipa mawazo.
Nnecha.
Sasa Nnecha, kama hamjagombana na Rose, mbona Rose amekuja hapa amenuna? Alafu ameniambia maneno mazito ambayo mimi mwenyewe nimeogopa. Kasema hivi, kwa kuwa wewe hajakuona, ameniachia haya maagizo. Usimpigie simu, usimtumie meseji, wala kwake usikanyage tena.
Nnecha. Nnecha.
Naam.
Uko sawa kwani?
Niko sawa. Vipi, kwema?
Uko sawa kivipi? Mbona nakuona kabisa uko sawa?
Mimi niko sawa, labda mtazamo wako tu.
Uko sawa, yaani tangu ulipofika hapa, hujaongea, hujafanya chochote, yaani upo kimya.
Hamna, sema tu wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa juu yako.
Ni sawa, lakini yaani jinsi ulivyo inaonekana kabisa yaani hauko sawa, kuna kitu kinakusumbua. Niambie basi kitu gani, labda kuna changamoto ipi?
Hamna, sema tu kwa vile nilikuwa na wasiwasi juu yako na nilitaka nikupigie simu. Sasa bahati mbaya wakati nipo kazini kule nikawa nimeiangusha simu. Kwa hiyo rafiki yangu wakati anapita hakuiona, akakanyaga. Sasa wakati narudi nikawa nimeiacha kwa fundi, nikaona bora tu nije mwenyewe kukuona.
Nnecha, kwani ukiniambia kuna shida gani? Au kuna ugumu upi labda?
Hamna, mtazamo wako tu, lakini mimi niko sawa.
Hapana, kiukweli siwezi nikakuelewa.
Yaani inaonekana kabisa hauko sawa.
Hivyo labda nikuulize swali.
Niulize.
Hivi bado unanipenda?
Jamani. Labda lini nimekwambia labda sikupendi?
Hmm?
Lini nimekwambia kuwa sikupendi?
Mm-mm. Hapana, hujawahi kuniambia. Nimeuliza tu.
Yaani swali ulivyoliuliza ni kama nilishawahi kukuambia labda sikupendi. Yaani ndio swali lako lilivyokaa.
Hamna. Sio hivyo. Uniigizii?
Jamani. Hivi tangu lini mimi nikawa naigiza? Eh? Labda au ukiniangalia tu yani naigiza.
Hmm?
Kwa nini umeuliza hivyo?
Hamna kitu. Sema unajua nini? Mimi nakupenda sana. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa na hofu ya kukupoteza. Kwa hiyo ile hofu inavyozidi kuwa kubwa ndio maana nakuwa na change kama hivi, lakini hamna kitu kingine cha zaidi.
Lakini kuna shida gani yani mpaka ukaniuliza haya maswali?
Ila mimi niko sawa tu. Hakuna tofauti yoyote.
Okay, sawa. Kama nilivyosema mimi siwezi nikakulazimisha kuongea. Utakapojisikia utaniambia.
Sawa. Vipi lakini umekula?
Ndio, mimi nishakula.
Umekula nini?
Ugali mlenda. Vipi, nani nikupatie?
Ulivyoongea tu mlenda hapo umenikata maini.
Wewe tena mlenda umekata maini.
Sio vitu vyangu, situmii kabisa.
Sawa.
Hata hivyo mimi nishakula. Tumepika kazini huko kwa mpaka saizi nimeshiba.
Sawa.
Baby unavutia, mzuri wa sura hadi tabia, yani umetulia, mama mkwe kanizalia. Baby unavutia, mzuri wa sura hadi tabia, yani umetulia, mama mkwe kanizalia.